Bwana Yesu asifiwe. Mungu akalazimishe baraka kutoka mbali huko. Mungu akalazimishe mema kutoka mbali huko. Maana anasema niombe mataifa nami nitakupa kuwa urithi wako. Utajiri wa mataifa utageuzwa kukuijilia wewe. Ni kweli kabisa, mashetani wamekufarakanisha na pesa na mali na vitu na watu, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anahitaji siku ya leo akakupatanishe na pesa zako kwa jina la Yesu. Anahitaji siku ya leo akakupatanishe na baraka zako. Anahitaji siku ya leo akupatanishe na mazuri yako, kwa sababu wewe ni wa thamani, wewe ni wa juu, wewe ni wa kwanza, wala sio wa mwisho. Kabla ya kuumba msingi wa ulimwengu, Mungu alikujua, Mungu alikuweka kwa kusudi maalum. Mashetani leo wanajua wewe ni mtu ambaye ukipata pesa utafanya kazi ya Mungu, ukipata pesa utawasaidia masikini, ukipata pesa utasaidia ndugu zako. Ndio maana unazuia uchumi. Nasema siku ya leo, Mungu aliziumba mbingu na nchi, leo ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, leo ambaye alisema neno ikawa, aliamuru ikasimama, akae upande wako kwa jina la Yesu. Bali inamjua samaki anamjua. Matatizo ni nini? Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina uwezo, sauti ya Bwana ina azama, sauti ya Bwana inaisha yana. Wachawi ni nini mbele zake? Mungu wetu ni Mungu mwenye kutisha, anaitazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi. Hao wachawi ni nini? Leo Mungu akawatazame maadui zako, leo Mungu akawatazame watoto wako, leo Mungu akawatazame, akawatazame, akawatazame hao unaojua wewe katika hii dunia. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Mimi ninakuhakikishia wewe ni mtu mwingine. Mashetani siku alipokuona tu, naanza na mwanamke. Adamu aliumbwa peke yake. Baada ya kuumbwa peke yake, Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufuatana naye. Eva ambaye ni Hawa, alipoonekana tu hivi, Lusifa akawaita mashetani wote, majini wote, mapepo wote, akawauliza, mnamuona? Wakamwambia ndio tunamuona. Ni nani? Ni mwanamke. Akamwambia hapana, sio mwanamke. Huyu ndio kifo chenu. Huyu ndio kifo chenu. Wewe mwanamke ni kifo cha mapepo. Wewe mwanamke ni kifo cha majini. Wewe mwanamke ni kiboko wa matatizo. Ndio maana shetani alipomdanganya Eva katika bustani ya Edeni, alizani kazi amemaliza, lakini hakujua kama ukombozi utatoka ndani ya mwanamke. Mwanamke wewe ni mtu wa thamani sana.